Ya kusambaza umeme nchini Kenya KPLC imeonya kuhusu kukatizwa kwa umeme katika maeneo kadhaa humu nchini hii leo. Katika taarifa yake, kampuni hiyo imetangaza kuwa baadhi ya maeneo ya kaunti 8 za Kenya yatakosa umeme kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni. Kaunti ambazo zitaathirika ni pamoja na Nairobi, Machakos, Kajiado, Murang'a, Trans Nzoia, Homa Bay, Mombasa na Kilifi. Baadhi ya sehemu za Kibarage Way katika kaunti ya Nairobi zitakosa umeme kati ya saa 3 asubuhi na saa 11 jioni. Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU Francis Atwoli amehimiza serikali kuweka mikakati maalum ya dharura ili kudhibiti kudorora kwa thamani ya sarafu ya Kenya. Atwoli ameelezea wasiwasi kwamba sarafu ya humu nchini imeendelea kupoteza thamani yake dhidi ya dola katika siku za hivi punde na hivyo basi kutishia ustawi wa uchumi wa taifa hili. Katibu mkuu huyo wa COTU alihimiza Wizara ya Afya na Benki Kuu ya Kenya kuchukua hatua za dharura ili kufanikisha mpango huo. Amekariri kuwa hali hiyo ikiendelea itaongeza gharama ya maisha, hali ambayo itawaathiri pakubwa Wakenya wengi. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba ugumu wa maisha unaotokana na kupanda kwa gharama za maisha sambamba na mabadiliko cha sheria za uchaguzi umeteka maandamano chama kikuu cha upinzani huko Tanzania, Chadema. Maandamano hayo yalianza jijini Dar es Salaam ambapo Chadema ilikuwa na hoja tatu kuu huku ikieleza kuwa itaendelea na maandamano katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Hoja hiyo bila shaka ilikuwa ni kutaka katiba mpya, mabadiliko ya miswada ya sheria za uchaguzi na kupanda kwa gharama ya maisha. Mwisho wa mukhtasari, zidi kujumuika nasi. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.